Right, welcome on Papa Ronah TV. Leo tunataka kuongelea story ambazo zinafanyika Kisii. Mwanzo tumekuwa tukisikia tu story ambazo zinafanyika Kisii. Sijui shida gani iko Kisii, but leo tunataka tuzungumzie about Kisii. Mwanzo
Nilikosa mazishi, I'm sorry, nitakumisi sana hivi mjini na kazana, sina rafiki wa kunifa.
kulikuwa na issue huko Kisii, kumekuwa na issue ambayo kidogo tu mtoto akatolewa macho. Yaani imagine mtu anatoa mtoto macho anaenda sijui kufanyia nini. Tena kumekuwa na issue huko, kuna mtu amekuwa amefanya wedding, bibi yake akakuwa mwenda wazimu. Same same time tumekuwa na issue, kuna kijana ambaye alileta huko mtoto, alikuwa na msichana girlfriend yake huko Kisii. Wakati anakuja na girlfriend kwa nyumba, kuna vijana ambao walikuwa wamemfuata nyuma wakamkatakata. Tumekaa kitoko like one week, mamake tena pia amekufa. So mi sielewi ni nini ambacho kinaendelea Kisii, but as Papa Ronah TV tunataka tuzungumzie tujue ni nini ambacho kinaendelea Kisii.
Nisamehe Baba. Nilitembelea mbali, sikuweza kuona njia, nikiwa kwenye njia panda sikujua.
Traditional mingi huko, ukienda Kisii huko ndio unapata mambo na uchawi iko juu, mambo na watu wa kutoka Kisii, kila mtu anakuanga na visirani zake, kila mtu ako na hasira. Unajua hiyo kitu sasa nao wametake advantage kwamba Mkisii ni mtu mwenye haezi sikika ama ni mtu mwenye haezi control hasira yake. So watu wengi wana understand about Kisii kwamba Mkisii ni yule mtu ambaye ako na hasira, ni mtu mwenye anapenda vita, but hiyo ndio vitu zenye zinafanya zinachangia Wakisii, most of Kisii wanapata wanakuwa wanafanya vitu kulingana na venye watu wanawachukua, so Wakisii wanakuwa rude, na hiyo ndio wanaendelea kudestroy kama ni kaunti yao, ama unapata vitu kama hizo zikifanyika kwenye kaunti yenu, unapata kaunti yenu ndio inarudi chini wakati kaunti zingine zinaendelea. So Wakisii ni kitu ambayo inawamaliza ni kukua kwa traditional sana. Wale watu ambao wamejichanganya na mambo ya dunia, hawajui Mungu, hawajui God. So wakati Mkisii atakuja kujua God, vitu kama hizo zitakuja kuisha. So huwezi elewa hiyo macho yenye huyu mtu alikuwa anatoa ya huyo mtoto alikuwa anaenda kufanyia nini. Same same Kisii unapata kuna mauaji ambayo inaendelea, mauaji ya kiunyama. Unauaje mtu ambaye ako live kama wewe hauna utu ndani yako? Kuna kitu moja about Kisii nataka uelewe vizuri. Ile tabia ambayo Wakisii wamezoea kuwa wao ndio wanajua kila kitu, ndio inawafanya wanataka kukuwa famous. But the only thing Kisii wanaweza fanya ni kumjua God. Akishamjua God, waachane na hizo stories zao mingi. Alafu Wakisii watu wasiendelee kuwasifu sana Wakisii wakiwapatia, yani wanawapatia pongezi jinsi wanafanya hizo vituko. Mimi ningekuwa na uwezo ama ningekuwa mkuu ama niko na uwezo katika hii nchi, kitu ningefanya, mtu yeyote ambaye anafanya tendo kama hilo anafungwa na anafungwa milele, ama tuintroduce hii kifungu cha milele ama kinyongo. Wakati unafanya vitu kama hizo, unapata watu wengi wanarudi chini, wanaogopa. Wakati mtu anasikia huko ukienda utafungwa kabisa ama utafungwa milele ama utanyongwa, watakuwa wanaogopa. Shida ambayo iko Kisii ni wale watu ambao wako na hasira na hawawezi control hasira yao. The most people from Kisii wanakuwa watu ambao wenye wako na hasira ya haraka, wana matusi, wanapenda kutusi watu, but kitu ambacho naweza sema about Kisii, tusiwapatie sana, tusifurahia maneno ambayo wanayofanya. Wakati mtu anafanya mtu kitu mbaya, wacha tumjudge kulingana na kitu chenye ambacho amefanya. Kisii wasahau God. Kitu ya kwanza unapofanya kitu kama hiyo, sahau Mungu, hautaona mbinguni. How comes uchukue mtoto mdogo kama, yani mtoto mdogo kama brother yako umchukue ukamtoe macho, ukachukue macho ya huyo mtoto sijui uende kufanyia nini? Kuna hii issue ambayo ilinipamba sana. Yani wewe ni mwanaume, wasichana ni wengi katika hii dunia, lakini Mkisii ati kuna mtu amechukua, kuna kijana mwingine amechukua msichana wa mwingine mwenye anataka, so anafuata, anaenda anaua huyo, anakatakata huyo kijana, anamuua.
Alimkatakata vibaya sana. I don't know, sijui kama tunaweza pata hiyo clip, but tunaweza pata hiyo clip. Alimkatakata vibaya sana juu ya msichana. Wasichana saa hizi ni wengi, kuna wasichana ukitaka hata huko Kisii ndio wasichana wako wengi. So nashindwa Wakisii wanakuwa na shida gani ndio uchukue msichana, msichana wenyewe, kijana wenyewe mdogo unaenda kumkata. At the same time mnakuja mnaua mama ya huyo kijana. Baada ya kuua kijana yake, yani bado ako katika ile hali ya kuomboleza na mnapata mama yake mnamuua. Sijui kama uko na maoni gani kuhusu Kisii, but mimi Kisii kitu naweza sema Kisii itolewe Kenya. Kitu ya kwanza, Kisii ikitolewa Kenya itakuwa kitu very important sana. Alafu Kisii nataka waweke huko security kuwe kwa wingi, jeshi, yani kila department ya askari iko huko. Wakati watafanya huko Kisii, watu watakuja kurespect na watakuja kurespect kila mtu na watakuwa na heshima. Mtu yeyote, kitu nataka tuambie Wakenya, msientertain Wakisii. Oh, mara oh, Wakisii nini na nini nini. Wakati tunafanya vitu kama hizo, tutakuja kujenga hiyo, tutakuja kuleta amani katika hiyo kaunti ya Kisii. Kaunti ya Kisii imekuwa wazi, vituko, yani vitu funny funny inatoka Kisii. Si wakuwe kama Waluhya, Bungoma County unasikianga at least stories zenye zina happening huko, mara maybe mtu aliiba chakula ya mtu akanyang'anya mtu chakula, but huwezi sikia story ati oh, mtu alienda akavamia mtu mwingine akamuua. Ama uende huku Ukambani, Ukambani kuna kuanga shida yenye inakuanga Ukambani ni njaa. But Ukambani ni watu wenye wamesikiangi scandals. Achana na hizi kaunti zingine, nilikuwa na focus sana sana kwa Ukambani na Western. Huwezi sikia story kama hizo. Ni watu ambao wanapenda amani. Ni Mkisii ni yule mtu apende amani, ni mtu ambaye anajifanya. Hata wengi wao ukiwaweka hata kazini, watachukuanga hiyo mahasira wanaleta kazini. Unaona? So kitu nataka kuambia Wakisii, learn from Western, learn from Ukambani. Wakati mtalearn kukaa na watu, mtakuwa watu wazuri na mkuwa watu wa kusikiza. Msikuwe watu wa mahasira. Hizo hasira zenu tumechoka nazo, hizo vitu zenye mnafanya tumechoka nazo. Welcome again to Papa Ronah TV. Next time tutakuwa tunajifunza mambo mengi kulingana kama tutakuwa na changes Kisii.
Chako kwa huduma yangu, nishikilie nisianguke Baba, natamani nikae na wewe maishani.